Jamhuri Kihwelo Julio ameulizwa namna ambavyo kikosi cha Msimbazi kinaendelea na mazoezi au pre-season kuelekea msimu unaokuja 2024 2025. Kwa kile ambacho kinaendelea huko, tunajua kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamecheza mechi moja tu ya kirafiki toka wametoka kwa Ismailia kunako pre-season. Hivyo kocha Julio ameulizwa kwa kile kinachoendelea huko Ismailia Misri, anaona kwamba kikosi cha Simba tayari kitakuwa kimepata muunganiko, ukitazama wamecheza mechi moja tu ya kirafiki, lakini kwa upande wake anaona bado hicho kitu hakijatokea na haiwezi kuwa rahisi kiasi hicho kwa sababu bado kikosi ni kipya kwa asilimia kubwa, lakini pia kocha naye ni mpya kunako kikosi hicho, hivyo bado kuna kazi ambayo inapaswa kufanya. Yeye anaamini kwamba hata zingekuwa ni mechi za kirafiki 20 zimefanywa, bado Simba wanahitaji kuendelea kukitengeneza kikosi kutokana na ukweli kuwa kikosi bado kipya, asilimia kubwa ya wachezaji wengi ni wapya, pamoja na ishu ya kocha Fadlu pia ni mpya. Lakini moja kati ya sakata ambayo inazungumzwa ni ujio wa Elie Mpanzu kunako kikosi cha Simba, lakini pia kikosi cha Simba tayari wachezaji wa kigeni wamekwisha kukamilika kunako kikosi, hivyo nani ataondoka kunako kikosi? Anatajwa mchezaji ambaye inasemekana kocha kuna namna ambavyo mambo hayako sawa kwa upande wao yeye pamoja na kocha. Anazungumza mchezaji Willy Essomba Onana ambaye tunajua kwamba Willy Essomba Onana aliondoka kwenye kikosi na ikawa inatajwa kwamba hatakuwepo katika msimu unaokuja, msimu 2024 2025, lakini mambo yakawa tofauti, akarejea kikosini. Hii ni mara baada ya vingi kuweza kujitokeza mara baada ya taarifa kuwepo dili la Mpanzu kuweza kuyeyuka, hivyo Simba wakaamua kumrejesha Willy Essomba Onana kunako kikosi, lakini taarifa zinavyodai bado kocha Fadlu hajaridhishwa na kile ambacho Willy Essomba Onana anakifanya kikosini, hivyo alikuwa anahitaji namba 10 au namba 10 mwingine kunako kikosi ili aendelee kuboresha kikosi chake kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Ndo mambo yanaendelea huko Msimbazi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na kama mambo yataenda vizuri hapo kesho atatambulishwa na kuwekwa hadharani mchezaji kama ambavyo inazungumzika, mchezaji mpya ambaye ni Elie Mpanzu, ambaye mashabiki wengi na watu wengi bado wanatamani kumuona Elie Mpanzu kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo yako hivyo Msimbazi pamoja na kambini kwa Msimbazi Simba. Tuambie kwa upande wako unafikiri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba itachukua muda gani kuweza kukijenga kikosi chao na kufanya ushindani wa hali ya juu katika msimu unaokuja, msimu 2024 2025? Utatujuza hilo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.